Watu wanne wamefariki huku wengine watano wakiendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Kapenguria kufuatia poromoko la ardhi kwenye shimo la mgodi asubuhi ya leo katika kijiji cha Karoni huko Turkwel.
Na kisa hicho kimesababisha wakazi wa eneo hilo kuomba idara ya usalama kusitisha shughuli ya uchimbaji wa dhahabu.
Katika eneo hilo, mtazamaji, ni kwamba mwanahabari wetu Frida Okachi ana uketo wa taarifa hiyo.
Shughuli za uchimbaji migodi zilisitishwa ghafla baada ya maporomoko ya ardhi iliyosababisha vifo na majeruhi. Shirika la Msalaba Mwekundu lilifika katika eneo hili kuwasaidia manusura ambao walipelekwa katika hospitali ya rufaa huku waliofariki wakipelekwa kwenye makafani. Wakazi na familia zilizoathirika wamemlaumu mwekezaji biashara ya migodi katika eneo hilo wakidai kuwa uchimbaji huo unaathiri mazingira.
Ile kitu mimi nashirika hata saa hii natokea Karaya nakuja kuangalia mtoto yangu nasikia iko pande hii.
Mtu mmoja yuko na wanawake tano, hiyo watoto yote nani nasika? Nani nasika? Nauliza nyinyi serikali, nani nasika? Mtaweza?
Wametaka idara husika ichukue hatua za haraka za kusitisha shughuli hizo haramu za uchimbaji madini katika eneo hilo.
Tunataka serikali afunge magreda yote, hiyo watu aende na hiyo biashara, hatutaki tena.
Kitengo cha kukabiliana na majanga katika eneo hilo limesema kuwa shughuli za uchimbaji huo ziliendelea bila mwekezaji kuwepo. Waliokuwa wakichimba wakiwa ndani ya shimo ambalo lina kina kirefu. Waliofariki wakiwa na umri wa miaka 27 hadi 49. Kamishna wa kaunti ya Pokot Magharibi alithibitisha tukio hilo lililotokea mwendo wa saa 8 usiku. Alilaumu jamii hiyo kujihusisha na shughuli za uchimbaji migodi kinyume na mkataba uliowekwa kati ya mwekezaji na jamii hiyo.
Walikuja usiku ya manane na wakaenda wakachimba. So ile nikaomba tu hao kwamba tuheshimu ile mkataba nyinyi mliweka na hiyo investor. Kama mliagree kwamba ni mchana ndio anachimba, usiku inyamaze mpaka kesho, tuende namna hiyo, sababu achawanyima mchotewe mchanga huko nje ili nyinyi mujinufaike pia kwa mahitaji yenu.
Tukio hili linajiri siku chache baada ya wakazi na viongozi wa kaunti ya Pokot Magharibi kuandamana kupinga shughuli za uchimbaji haramu wa madini katika maeneo ya Orwa, Kambi Karaya, Lami Nyeusi, Turkwel na Rumos. Frida Okachi, NTV.